Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب.
Bismillah walhamdulillah wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waheshimiwa kina mama, muhadhara wangu mbele yenu leo ni muhadhara kwa kiasi fulani niseme una umuhimu sawa na alama za nyakati tunapotembea. Anifate kila mmoja wenu kwa makini ili tupate kutembea alivyotaka tutembee mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Nianze mada yangu hivi. Kuna kisa kimepokelewa ni sahihi sana, kimo ndani ya vitabu, cha mmoja katika masahaba anaitwa Sahlu ibn Hanif na mwingine sahaba anaitwa Amir ibn Rabia. Hawa masahaba wawili, Sahal ametoka nyumbani na kijana wake anaitwa Abi Umama. Anamwambia kijana wake, shika mkoba wangu nishindikize. Wanakwenda wapi baba na mtoto? Baba anakwenda kujimwagia maji katika mji wa Madina. Wakati huo kuna sehemu tingitingi la maji, ndio wazee wanakwenda kujimwagia maji huko, manake wanatoka nje ya mji wanakwenda hapo hapo, watu wa wanaoga. Halafu kuna sehemu nyingine upande wa pili huko ni upande wa kina mama Madina zama hizo. Hiyo sehemu inajulikana kwa jina Al-Kharrar. Amekwenda huko Sahal. Alipofika Sahal sehemu ya maji, akatoa juba lake. Kijana wake anasema nazaa jubatahu, akatoa juba lake, maandalizi ya kujimwagia maji. Akateremsha nguo zake. Pembeni yake yuko huyo sahaba mwingine ambaye anaitwa Amir ibn Rabia, na yeye amekuja kwa lengo hilo hilo, lakini amekaa kwenye kijiwe fulani. Sahal alivyotoa nguo zake, yule jamaa kafika anasema, toka kuzaliwa sijaona kimwili kizuri kama hiki na rangi imependeza kama hii naiona leo mbele ya macho yangu. Huyu ni Rabia anazungumza hayo. Alivyomaliza kuzungumza hayo, kijana anasema tunamuona baba tayari nguvu zinakwenda, anazunguka, anashindwa kusimama, chini kaanguka, mtu kalegea, na hivyo mambo yakabadilika. Mambo yakabadilika kwenye nini? Kwenye hicho kinani cha maji. Mambo yanakwenda hivyo. Hapa usalama au afya ya sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayari inaelekea hatarini, inaelekea hatarini. Hawezi tena kujiweza kwa chochote kile, afya imekwenda. Wanakimbiana watu pale kwenye sehemu ya maji, kijana wake anakosa la kuwashika na la kuacha, maana mambo imekuwa hatari. Mzee kapoteza fahamu ghafla, mwili umenani, na hivyo mambo imebadilika. Wakaona hakuna la kufanya sasa hivi, tusipotezi muda, moja kwa moja kwa mtume wa umma Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Au wakatimkia mpaka kwa mtume. Wanafika wanamwambia, Rasulullah, sahaba wako Sahal kule sehemu ya maji, wakati wowote anaweza kumuitika Allah subhanahu wa ta'ala. Tabani sana, mambo yamebadilika. Sahal kule kwenye maji ya Rasulullah, ma yarfa'u rasahu, hainui hata kichwa chake. Mtume akatoka mbio, wanakwenda na masahaba huko sehemu ya maji. Anafika pale, anamtazama sahaba wake Sahal, kweli tabani, wakati wowote mtu anaweza kutoka dunia. Mtume akawaelekea wale waliokuwa pale, akawauliza na kusema, hal tatahimuna ahadan, Kuna yeyote mnamtuhumu anaweza kuwa alisema chochote kwa huyo? Sahaba hajiwezi, fahamu imekwisha kwenda. Jamani, mnamtuhumu yeyote kwa huyo? Watu wakatazamana, wako kimya. Kijana wake akafahamisha na kusema, ya Rasulullah, hakuna tunalojua ila ndugu yake Rabia, Amir ibn Rabia, ndio wakati baba ametoa nguo zake alisema kadha wa kadha wa kadha. Mtume akamwelekea Amir akamwambia, lima yaktulu ahadukum akha, maneno ya Mtume sallam, bima yaktulu ahadukum akhahu, kwa nini mmoja wenu anamuua ndugu yake hivi? Ndio nikasema kwenye inwani yangu tusiuane. Kwa nini mmoja wenu anamuua ndugu yake? Kijana amemwambia Mtume, ya Rasulullah, baba alivyotoa nguo, jamaa ndio alisema sijaona kimwili kizuri kama hiki, rangi nzuri imependeza kama hii naiona leo, hayo ndio ninajua alisema. Mtume akamwelekea akamwambia, bima yaktulu ahadukum akha, kwa nini mmoja wenu anamuua ndugu yake hivi? Haki huyu jamaa wakati wote anaweza kuitoka dunia. Kisha Mtume akasema mafunzo muhimu sana, ala barakta, hifadhi hilo, ala barakta. Haikuwa vibaya Amir we kusema yale, lakini wakati umeyasema, kwa nini usiyashindikize na neno lingine? Ala barakta. Mashallah, tabarakallah, toka kukalia sijaonaga kimwili kizuri na ngozi nzuri kama hii. Ulikuwa umemtibu ndugu yako. Kusema bila kufuatisha hayo maneno umemuua ndugu yako. Kwa nini mmoja wenu anamuua ndugu yake? Ala barakta, kwa nini usitangulize hayo maneno? Mashallah, tabarakallah, toka kuzaliwa sijaona hivi. Mashallah, tabarakallah, Imam Kanjali umenunua gari nzuri sana. Mashallah, tabarakallah, Imam Kanjali leo umependeza. Mashallah, tabarakallah, dada yangu sasa hivi alhamdulillah umenenepa. Haki mambo yanakwenda hivyo, ndio mafunzo ya sunna. Ala barakta, kwa nini haujafuatisha hayo ili kumnusuru ndugu yako? Mafunzo yakafahamisha, unapomsifu mtu kwa sifa yeyote katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, halafu haujafuatisha hayo, unakuwa umemweka mwenye soko ya mashaitani. Wakati wowote mashaitani wanamvaa, na dawa yake kama utavyokuja kusikia nzito na ngumu sana, na kwa zama zetu labda tuseme ngumu kuipata kama vile hakuna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazungumza na kusema, aktharu man yamutu min ummati ba'da qada'i llahi wa qadarihi bila aib, wengi katika umma wangu wanavofishwa maafa, tunapeleka mada na kadhalika na hivyo, wengi katika umma wangu wanavofishwa. Tunakaa unasikia tu watu, ibn ule bi mkubwa tulikuwa naye jana kwenye kikao wa bara saba, aha, katoka tu na birika la maji kutawadha, ghafla kanani hivyo chini kupeleka, wanatuambia kwa mganga mnaleta mtu kisha kufa. Kufa. Yule tulikuwa naye jana, tena mimi nimesabaiana naye hata kwa kuondoka tumesabaiana mzima kabisa. Si maafa namna hiyo yanatokea. Mtume anasema vifo katika umma wangu vingi vinavyojitokeza baada ya maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala na mipangilio ya Allah ni kutokana na jicho. Jicho, ain, jicho, jicho linaua na dawa yake nzito sana. Jicho hili ni jicho ambalo limemsibu sana yule ndugu yake alivyoongea hayo maneno, jicho, mashaitani wabaya wakafika wanafuata, kwa sababu hakuweka kiziwizi. Ukisema masha Allah tabarakallah, gari yako nzuri safari hii, tayari mashaitani wabaya umewapofoa na wanaona giza, wala hawawezi kumsibu. Ili neno tulinaziwia mashaitani wabaya na upepo mbaya kuweza kumfuata, lakini ukamsifu bila kuweka hilo, umemweka kwenye soko ya hatari. Unaweza kumuua ndugu yako, anaweza kuondoka dunia ghafla, watu wakakosa kujua dawa nini. Hospitali wanafika moto, yuko sawa, presha hana, sukari hana, vitu vyote viko sawa, lakini anakufa mbele ya daktari, anaondoka. Jicho. Mtume anasema Moja linaua umma wangu sana. Katika riwaya nyingine, kitu kinapeleka watu sana makaburini na ngamia kumuingiza ndani ya sefuria jikoni, jicho. Mtume akasema makaburini na ngamia, labda ngamia au mtu amefika hiki kingamia kizuri na hivyo na nini, jicho. Yule ngamia sasa wenye naye, ukitaka kuelewa maneno ya Mtume ndio wanakaa, jamani, ngamia huyu tabani, tuchinje. Subiri labda kesho huenda ataamka. Tuchinje hivi na hivi. Mwisho anawafikiana tuchinje. Manake huwa akimchinja anaingia wapi? Jikoni kwenye sufuria. Ndio Mtume akasema kitu kinaingiza umma wangu sana makaburini na ngamia kwenda kupikwa jikoni, ghafla ghafla tu hivyo, jicho. Jicho. Kumbe tunalazimika kuishi kisuna chini ya mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amir ibn Rabia hajasema mambo mabaya. Tizama maneno ya ajabu, anasema Ibn Hajar al-Asqalani, qad takunu al-ainu min ar-rajuli al-muhibbi wa min ar-rajuli salih. Mtu anaweza kusema jicho labda ni kwa mtu wa roho mbaya amesema tu hayo. Wanasema ndani ya vitabu inaweza kuwa jicho likakusibu kutoka kwa mtu ambaye ni rafiki kipenzi kabisa, na utavofishwa akalia mpaka anapoteza fahamu. Kipenzi kabisa, wala hana ubaya na wewe, jicho likakusibu minal muhibbi, kwa kipenzi, wa minar rajuli salih, na kwa mtu ambaye ni mwema kwa kiasi fulani, na jicho likakusibu, wala hana ubaya. Hiki kitu ni hatari sana kwenye zama zetu, inabidi kutembea na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jicho minar rajuli salih, kwa mtu mwema, wa minal muhibbi, na kwa mtu ambaye anakupenda. Nimediriki siku moja swala ya maghribi haram ya Madina. Imamu wakati huo ni mzee ambaye mashallah tabarakallah na juhudi kubwa, alafu mahafidh wakubwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiufungua msahafu itibaa ya Madina kwenye karatasi zake za mwanzo, haujaingia ndani ya Qur'ani kule, kutoka mwisho wa msahafu kule utakuta maelekezo na vielelezo vya msahafu ulivyotembezwa, na hivyo wakaguzi wa msahafu kabla ya kutoka na kuwekwa tiki kusema utoke sasa duniani, kufuatia vituo vyake, harakati zake na hivyo na nini, huko sawa, sasa unaweza kutoka. Ali Abdurrahman al-Hudhaifi hafidhahullah, Mungu amhifadhi. Huyu mzee imamu wa haram ya Madina amepita, tunaswali maghribi, istau, watu wanakaa kwenye safu, kasoma Fatiha wala dhalin, amin. Akaingia baada ya Fatiha suratul Kafirun. Ukichukua wamama hapa, asilimia kubwa kila mmoja sura hiyo anaijua, qul ya ayyuhal kafirun, suratul Kafirun. Mzee shekhe wangu suratul Kafiruna ilimzungusha mpaka watu wanasema subhanallah, msikiti mzima inakuwa wanakosoa, maana kila mtu anaijua. Anakwenda na Kafiruna, hatoki hapo, anazunguka mzee, haya haziji zinavuruga suratul Kafirun. Mzee ambaye msahafu wenyewe yeye ni katika wakaguzi wa msahafu, Hudhaifi, suratul Kafirun. Maimamu nyuma yake wanakosoa, mzee anakohoa kidogo, anarudi anakwama, wanakosoa, anakwenda anakwama, mwisho akaiacha Kafirun akaingia suratul Ikhlas, tukaruku. Kesho ndiyo zungumzo darasani, kawaida wanafunzi. Bana, umesikia magharibi ya jana, subhanallah, mzee suratul Kafirun ilikuwa tatizo, amezunguka hatoki eko. Mwalimu anaingia kuja kutoa muhadhara, salamu alaykum, wa alaykum salam, mmo vitu gani? Tukafahamisha tuko mhabari za jana magharibi haram. Akasema nami nimeswalia pale. Mnajua kilichomsibu mzee? Tukasema hapana. Akasema ain, jicho. Jicho ndio limemfanya anavurugika, suratul Kafiruna inaruka jicho. Na labda hilo jicho si kutoka kwa mtu mbaya, hapana. Wanaweza kuwa wale wako pale nyuma yake, labda mtu akatamka tu na kusema kirohoroho masha, bila kuweka mashala, tunataka kusikia sasa Qur'ani ya ahkam za tajwid. Shaitani akapita, sura Kafiruna ikapotea. Jicho ni gonjwa Ambalo ni tatizo, inaomba watu kuishi na mafunzo ya sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunarudi kwenye kisa. Mtume baada ya kusikia anaambiwa jamaa ndio alisema kadha wa kadha. Mtume akamwambia sasa tusipoteze wakati, leta maji. Wakaleta maji. Walivyoleta maji, mtume akamwambia haya maji sasa anza kuosha viungo vyako. Yule jamaa akaosha uso. Anavyoosha uso, yale mabaki ya maji yanayotoka kwenye mwili yamekingiwa chombo, hayaendi chini, yanakingwa ndani ya chombo. Anaosha uso, yanakwenda ndani ya chombo, kaosha mikono, kaosha ncha za miguu na kadhalika, na hivyo kamaliza. Wanasema mtume akaamurisha yale maji akamwagiwa yule Sahal. Alivyomwagiwa yale maji, wanamuona Sahal anafungua macho, ananyosha mkono, anaangalia kushoto na kulia. Mtume anamwambia salamu alaikum wa alaikumus salam, umenijua? Anasema mtume wangu Rasulullah. Mtume anasema alhamdulillah. Sahal ameamka. Sahal ameamka. Haya ni tatizo. Ndio nikasema dawa yake leo kwetu ngumu. Mtu ghafla kapoteza hisia huyo na kadhalika na hivyo na nini, sawa? Anakuja labda shekhe hapo na nini, jamani, huu jamaa ghafla tu hivi, imetokea nini? Bana, tumeona tu hivyo, anazunguka, anakaa chini, mara kaanguka na hivyo na nini. Mnamtuhumu yeyote hapa? Hapana, hakuna mwenye amesema chochote hata kizuri kwa huyu, hakuna. Lakini fulani ndio alitamka kadha kadha kadha. Yuko wapi? Ameshaondoka. Ulimwengu wa leo labda simu anaitwa, bana njoo mara moja, mko wapi? Tuko hapa markaz. Jamaa yule anafika, hali anaikuta ni bana, hapa ni kadha kadha kadha. Kwa hiyo nani, hisia ni kwamba unaweza kuwa yale uliyoyasema ikawa nani. Sasa unaomba unani maji na hivyo na nini tu mwagie huyu, hasa ndugu yako akaamka. Wewe uone kama hiyo dawa za mazetu ngumu, Kama zetu ngumu. Manake mwawa wote tuliokuwa hapa mmeona mimi tu. Unaona watu wa leo, hii soko yote ya watu iliyokuwa hapa, mimi tu ndo mmeniona mtu mbaya. Yeye imekusha jihukumu ubaya. Dawa yake ngumu kwa zama zetu leo, dawa yake ngumu. Halafu inafika inatufunza pia maisha yetu ya kila siku, masaa yetu 24, mtu aishi na tahadhari kubwa. Ukitazama visa vya namna hii, tahadhari kubwa ipi? Kuzuia ulimi wetu, na hasa pale umeguswa na tatizo fulani, amekuvaa bila sababu, hamchangii biashara, hamchangii kitu na kadhalika na hivyo, lakini amekuvaa. Mambo yanakujia fulani, ni wewe ndio uko mdomoni mwake, fulani ni wewe hivi. Elimu kileo inakwambia kuwa na busara. Miongoni mwa busara sio wewe kwenda kule na nini, ni yeye ndio huyo, wewe hivi na hivi, nikome, mimi sio kiasi yako, mimi sio rika lako, tena kama unijue unanijua nuswe, utaona make umenania. Kesho yule anasibiwa na jicho kwa mtu mwingine, anaanguka ghafla, ile utaona yako jana tayari umevaa jina mchawi. Zama zetu za leo umevaa jina mchawi. Bana, yule dada kaanguka leo, ulikuwa jana mashambulizi yake na fulani, alimwambia utaona na kadhalika na bana, tukae vizuri. Mama yule hatari, kumbe maskini mdomo wako na kunani haraka, umevaa janga la matatizo. Huyo kaanguka kwa kitu kingine, lakini kwa maneno yako jana yamekufanya kuingia ndani ya hatia. Inatufunza nini? Kuishi na mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hal tatahimuna ahadan, mnamtuhumu yeyote kuhusu Sahal? Wakafahamisha Rabia ndio ambaye anaweza kuwa alisema kadha wa kadha wa kadha, Amir ibn Rabia. Maji yale mtume akaamrisha, yule jamaa akawa ameamwagiwa, fahamu ikarudi, sahaba wa mtume kaamka sallallahu alaihi wasallam. Leo unaweza kujikuta unawasibu wa kwako, we ni sababu ya kuwasibu watu wako kwa jicho. Leo mtu anasema inakuwaje tena jicho jicho. Huyu mwalimu anatuambia mzee kasibiwa na jicho.
Watu ndio nani jicho. Yule mzee akasharehesha, kisha akaashiria kitabu, nendeni kwenye maduka ya vitabu nunueni risala ndogo ya Sheikh Abdallah Sadhan ambaye inahusu mambo ya ruqya ya kisheria. Utaona ndani yake jicho, na ndio utaona hatari za mzee jana jicho. Tukaenda kununua hicho kijitabu, ndani yake mna mambo mengi sana. Humo ndani shekhe mtunzi wa kitabu ameweka kisa, akakipa inwana, akasema hamilu dawahu burdahu. Kisa hiki manake amebeba dawa ya huyu mgonjwa, kumbe ni kikoi chake kimemfunga yule yule mgonjwa, ndio kimebeba dawa yake. Sawa, mambo ya ajabu sana. Nasema hichi kisa kimetokea, mzee kijana wake bado kinainukia inukia, amekipenda sana hicho kitoto chake. Saa zote mzee yuko nacho barazani. Wageni wakija kahawa na nini, kile ndio kinawamiminia kahawa, kina nani hivyo, kutahitajika nini, sijui tende kinaweka hapo na nini. Mzee kijana akawa anaonekana ishara nzuri. Wageni siku moja wamekuja, kile kitoto kinafanya kazi zake, khidma zake kama kawaida. Mgeni mmoja akasema kitoto kinachangamka kweli. Yule mzee akatamka na kusema, na katika watoto wangu wote hiki kizuri sana. Hayo maneno jicho likamsibu yule mtoto. Yule mzee kahangaika naye, hakuna hospitali, alisikia kuna daktari bingwa, ila alipeleka yule mtoto. Katoa mali zake, kapoteza vyake, kakosa muda wa kuripoti hata katika kazi zake, yuko mkuzunguka nyuma ya hospitali kutibisha yule mtoto. Tabani tayari amekuwa kama kiharusi, konda zinaanguka, macho yamenani, maana kimekuwa kuwa kitu kitu tu. Si anaona matatizo. Mpaka anafika kwa mmoja katika mashehi, katazama, akamwambia yule mzee, kuna yeyote mnamtuhumu? Yule mzee akasema, kwa kweli sina kumbukumbu, sikumbuki. Lakini mtu katika watu wa nyumbani pale akafahamisha, hapana, kuna siku kulikuja wageni hivi na hivi na hivi, mzee akatamka kadha kadha kadha. Yule shekhe akasema, basi ni wewe umemzuru mwanao, yale maneno yako ulitamka, shaitani alifika na kwenda kumvaa yule mwanao, ikawa ni tatizo. Mimi naweza nikamdhuru, hakuna katika wanangu ninayependa kama huyu. Akamwambia, tulia, chukua maji, fanya kadha wa kadha wa kadha. Wakafanya maji nani yule kijana, mengine wakashika wakamnywesha yule kijana. Kijana hapo hapo mkono unakwenda unakaza, shingo linakaza, hali yake ya ubinadamu inarudi. Yule mzee machozi yanamtoka. Shekhe mtunzi wa kitabu Abdallah Sadhan akaandika, hamilu dawahu burdahu, aliyekuwa na dawa ya huyu mtoto sio mahospitali, kumbe ni ule ule imembeba mgongoni mwake ndiyo dawa yake. Hamilu dawahu burdahu. Leo unakuta watu wanaingiza watu wao ndani ya madhara makubwa, maskini pasina kujua, sina kujua kwa hali za namna hii. Mtoto mtu amejaliwa, akimweka mbasei kwa namuogesha picha profile, akimvika nguo picha profile inabadilika saa 6 usiku. Akinani hivi mtoto yuko mpuspusi picha profile. Huo mtoto unamweka msoko ya mashaitani, anaweza akaingia ndani ya hatari wakati wote ule. Busara, simu ya mtu busara, utakuta kwenye simu yake profile labda Allah, profile kuna mti wa mchungwa, profile kuna hivi. Lakini ukiona mtu profile akipaka wanja profile, akiweka rangi ya mdomo profile, akiweka kadoa juu ya nyusi profile, utaona matatizo. Mbona mtu mkubwa huyu alafu yuko utoto utoto mwingi? Unaona, watu hawajiweki mwenye nani hizo namna hiyo kwenye ulimwengu wa leo. Unaweza kujikuta picha yako inatazamwa na watu wengi. Na aibu za wanadamu, aibu za wanadamu ikawekwa katika mafunzo. Unaona Imam Kanjali, unaweza kujiwa na dada, familia inamleta tabani, kweli ana matatizo, hali yake inasikitisha, hali yake inasikitisha.
Tiba zote hizi wanaita za kizungu hakuna nafasi, hawajafika. Wamekusha poteza wakati na mali. Wanaona acha twende tutafute ruqya labda ya kisheria kwa imamu amefika. Ukafanya ruqya, ukaenda ndani ya aya za ruqya na hivyo ukatumia sababu na vile, labda leo bado matatizo, kesho, kesho kutwa we unafanya ruqya tayari uko katika aya zile, kitu kinapanda kichwani, panda kichwani, uko katika ruqya, kitu kinapanda kichwani, kichwani, shaitani. Unaona we taratibu hivi na nini, hapa tuko unapaswa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Shaitani tayari mnaanza kuzungumza, ni we unasababisha ya ndio. Sasa huna nani kuwa Mungu atakuadhibu kwa kuyafanya haya, sijui Mungu kwenda shaitani. Unaona, nipe kwanza habari ilikuwaje mpaka we kumsibu huyo, alafu uko naye uhusiano we kivipi? Shaitani anasema nimempenda, ni mtu wangu. Shaitani, pana mambo mengi mwenye ulimwengu wa majini. Wewe umempenda, ulimuoa kwao jini, shaitani, utakuja kumpenda binadamu? We muokope Mungu. Kinapanda juu, mambo imekuwa matatizo. Ulimpenda vipi? Kinakuhadithia namna kilivyomkamata chumbani kwake siku moja, na hivyo amekaa kama alivyozaliwa, nikamvamia. Mashaitani wale kama sisi katika maisha, ukisoma ulimwengu wa vitabu vya mashaitani majini, haya haya maisha ya binadamu, mna wacha Mungu sana, mna mabaridhuli, mna wagonjwa kwenye maasi mbalimbali, mna wale waliona tangazo Sheikh Jamali atakuwa pale kwa Hajat Habiba na majini wakaja wako wanatusikia. Katika majini wapo ambaye anasema katika majini twendeni, yule shekhe mimi napenda kumsikia. Wako katika majini kwenye vikao vyao. Ni ulimwengu wa majini. Wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun, kuna Waislamu kati yetu na kuna wengine kinyume na hao majini. Kwa nimempenda, anahadithia kumpenda kwake imetokana na tukaja kufunzwa kimafunzo. Sawa, nyumbani kwako ndani, labda umetoka bafuni, si chumbani kwako, mpaka chumbani, na labda mbele ya kioo ndio nasema nijipakae mafuta, nijiweke sawa, halafu nijiandae mavazi yangu niondoke. Ni chumbani kwako, mlango umefungwa, labda mama kakaa kama alivyozaliwa. Mafunzo akafahamisha kuna hatari, nyumba zetu haziko sawa, nyumba zetu hatuepukiki kuishi ndani yake na mashaitani. Ukajikuta siku hiyo chumbani kwako kunao mashaitani mabaridhuli wa wanawake ndio wako chumbani, alafu umekaa wanakuvaa mtihani na matatizo, wanakuvaa. Anakuja anafahamisha nimempenda kwa sababu hiyo, penda kwa sababu hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anasema sitrun ma baina ayunil jini wa aurati bani adam, sitara baina ya macho ya majini na aibu zile za wanadamu. Kaul ni wetu kusema. Unasikia sitara, dawa hii, maneno madogo sana, lakini watu kukosa kuishi kisuna, tunaingia ndani ya hatari zinatugharimu mambo makubwa sana, wakati maneno madogo. Kaul ni we kusema. Unaona, mtazame Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio ile imetangazwa tangazwa imepita na nini, leteni ndizi, wamama wote wakatembea na ndizi msakoshi, wanakwenda Nyakabiga, yuko na ndizi. Jamani, mi najiulizaga hawa waumini, watu wengine utasema shingo limebeba pasteki, sio kichwa cha binadamu. Yaani utakuta watu sijui wako namna gani. Yaani mtu mzima unaambiwa leta ndizi, hii ndizi ndio itakupa kode ya kuzungumza na Mungu na kinga na hifadhi na hivyo, mtu ana nani wewe? Sitara unaipata mwenye mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaona? Shirki zinatangazwa ambazo ziko wazi. Mtume anasema sitara ni wetu kusema bismillah. Tizama maneno yanakuchukua muda kiasi gani, yanakugharimu ngapi? Ndio nimeamua kujipamba, niko ndani kwangu na hivyo, lakini kwa kuanza tu nateremsha nguo zangu nasema bismillah, tayari umepofua macho ya mashaitani na majini, wala hawakuoni. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bismillah. Basi Mtu anaishi mwake Kiislamu. Neno bismillah. Unaona? Watu wamemaliza kula na hivyo na nini kwenye meza, makosa kisuna, vyombo vile tumelia ndani kuviacha vimeinuka vile vile gisi vilivyokuwa. Vyombo vyote vile vilivyokuwa vimebeba chakula kisuna, utakuta meza Muislamu amevifunika. Unaona? Amevifunika. Anaweza kuja kesho binti kutoa vile vyombo akararuliwa na mashaitani. Wako na wao wanaogoteza mabaki yale. Halafu yeye kaja labda akamwagia imo maji akafanya hivi vurugu zake, mashaitani yamemrarua. Maisha inabidi kuishi kisunna. Inamisha chombo chako kifunike. Mtume akasema na kwa kukifunika sema bismillah, fa inna shaitana la, shaitani huyo hawezi kuinua chombo na kumsibu mtu ambacho kilifunikwa kwa bismillah. Unaufunga mlango wako nyumbani usiku, ndio tunafunga mlango na usukuma bismillah. Kisha nafunga. Mtume anasema fa inna shaitana la yaftahu baban ghalqa, shaitani hafungui mlango umefungwa kwa bismillah. Ndani ya nyumba shaitani haingii. Gilasi imenyewa maji kuiacha hivyo wazi, sema bismillah, kisha naifunika kwenye meza, mtumishi ataosha kesho. Nyumba inaishi kisunna, hauoni ndani yake matatizo matatizo na mauzauza ya namna hii. Watu wanaposahau kwenda kisuna na mafunzo ya dini, ndani humo wanasibiwa na mambo mbalimbali, halafu inakwenda nimerogwa na hivyo, na labda mtu anamaliza kwenye ushirikina, kumbe maskini mwenyewe hakujua namna gani anaishi chini ya misingi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zanguni, mama zangu, ikawa ni hilo kisa cha Sahal ibn Hanif na Amir ibn Rabia. Yakatokea hayo kwenye kisima cha maji kule sehemu ya kuogea. Sahal alitaka kupoteza maisha. Nini? Jicho. Jicho limetoka kwa nani? Kwa mtu ambaye anampenda sana, wala hajawa na ubaya na sana, lakini kusema neno bila masha Allah tabarakallah, umemweka ndugu yako mwenye soko ya mashaitani, wanaweza kumsibu kwa chochote kile kinaweza kumtokea. Ndio Mtume akamwambia yule sahaba, bima yaktulu ahadukum akha, kwa nini mmoja wenu anamuua ndugu yake hivi? Unaona, Amir anashangaa, namuua ndugu yangu vipi? Nimefanya nini? Ndio Mtume anaambia yale maneno yako, ala barakta, kwa nini usiseme mashallah tabarakallah kisha fatisha ile sifa? Unakuwa umemtibu ndugu yako na kumweka ndani ya nini? Ndani ya soko ya mashaitani. Kwa hiyo kama alivyosema imamu wangu siku ya Alhamisi, wengi wameswaumu, wanayo maandalizi ya lile la kufanya baada ya kikao hiki. Mimi niombe nikomee hapo biidhnillah. Tukipata taarifa nyingine insha Allahu taala tutaweza kuitika kuja kukumbushana madogo katika maneno yake Allah subhanahu wa taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jamal Islam TV ilo bora.
Jamal Islam TV,